Yo, mambo vipi mdau wa Fety Media? Ni muda fulani hivi mashallah umetulia. Tunakutana tena hapa Fety Media, lengo likiwa ni lile lile, kuendelea kuhabarishana, kupashana, kupehana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, lakini kubwa zaidi ni zile habari ambazo zinakuwa zina take over, habari zinakuwa zinazo make headline. Unajua kwa tunakuwa tunahakikisha vitu ambavyo viko on trend, viko on top na kusogezea hapo ulipo, uko Tanzania au out of Tanzania, tunakusogezea. Cha msingi tu usha subscribe. So ukisha subscribe ndio unajiconnect na sisi in deep kabisa, na ukisha turn on notification pale ndo kabisa unakuwa umeua kinoma noma. So hakikisha usha subscribe wewe moja kwa moja, njoo kwenye ile button ya kuturn on notification, ruhusu pale kwamba kwa lolote, kwa chochote ambacho tutakuwa tumekipublish that time, basi wewe unakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao mnakuwa mnazipata katika muda wenyewe ule immediate wanakuambia. Anyway, nikwambie kwa wewe mdau wa masuala ya michezo, burudani, mikasa, entertainment news na mambo mengine kede kede, matukio moto moto, nikwambie hapa ndo mahali sahihi wewe kuwepo, au hii ndo chimbo ambalo wewe you deserve to be. Na kitu kingine pia unaweza ukamsababisha rafiki au yoyote akapata kujua chimbo hili la kijanja ambalo wewe unalijua na always umekuwa na sisi kwa ajili ya kuendelea kupata habari hizo moto moto kem kem kutoka kwetu. Basi sababisha wawili watatu wapate kujua wapi kuna madini. Na wao wakija hapa wanazidi kuenjoy kupata funzo za hapa na pale. Mwisho wa siku mambo yazidi kuwa werere kabisa. Nikwambie kubwa kuliko ambalo liko sasa hivi on trending duniani. Duniani jamani, ukizungumzia duniani bwana, ukishaingia yani kitu chako kishaingia tu huko kwenye masuala ya mitandao ya kijamii, basi ni dunia, sababu anybody wherever alipo anaweza akakiona. Ni kuhusiana na issue ambayo imetikisa kwa kweli, na tumepokea comment nyingi sana, nyingi zikiwa zikimkanyagia bibie Zuhura almaarufu Zuchu baada ya kuchukua time ya kuonekana kujibizana na mtu ambaye kwa level zake alizofika haikustahili kwa yeye kujibizana naye. Afu kitu ambacho anajibizana nacho ni kitu ambacho kidogo kwa upande wake kinaweza ikawa kiko sahihi kwa upande wake sasa hivi, lakini mwisho wa siku akaja kupata aibu kubwa sana sana. Ni baada ya bibie wa msanii mkubwa hapa nchini Tanzania, amzungumzia bibie Sandra au Sanula au Mama Dangote almaarufu hivyo, kuonyesha picha ambayo imezua picha, lakini picha ambayo ilikuwa imeambatana na ujumbe ambao naenda kukusomea hapa kwenye post yake huyo Mama Dangote huko Instagram. Na nukuu kama alivyokiandika pale, anakuambia salamu alaikum, basi familia ya Mama Sha. Tukaagizwa na Bwana Nasibu akamtagi pale Diamond Platnumz kwa familia ya Fatuma Hussein Musi ya Burundi kupeleka posa na matumizi kwa ajili ya mchumba wa maisha yake. Akaweka kikomo pale. Basi bwana, tukajikusanya familia kwenda kumuona mchumba. Alhamdulillah, tulifikisha mzigo salama tulioagizwa na both Nasib. Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza ya Rabbi. So ni kitu ambacho pia kiliibua maswali mengi sana baada ya yale ambayo alikuwa ameendelea kwa kipindi hiki chote cha siku mbili kama sio tatu, ikimhusisha bibie Rita, mchepuko wa Diamond Platnumz, lakini vile vile na mpenzi wa Diamond Platnumz. So baada ya kupublish kitu kama hichi, Mama Dangote akaja kuibua hisia za watu wengi. Je, ina maana yuko happy kwa kile kitu ambacho kinaendelea kinachohusanisha penzi la ndugu yetu Diamond Platnumz na Zuchu? That's why amekuja ameconnect kitu fulani hapo design kama anagongelea msumari kwamba mke wa Diamond Platnumz kwamba yuko huko na walikwenda kutoa mali na kuposa vitu kama hivyo huko Burundi. Lakini tukapata kuja kufahamu zaidi kwamba walikuwa wameenda huko kwa bibi yake Diamond Platnumz. I mean bibi wa Diamond Platnumz ni mkazi wa Burundi. So walikuwa wameenda huko kwa lengo moja tu, kwenda kumsabai, kumsalimia na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini cha kuna watu ambao walikuwa sherehe pengine ni kweli Mama Dangote wameagizwa kwa ajili ya kwenda kuposa kweli mchumba ambaye hatumjui ni nani kutoka huko Burundi. Lakini kubwa kuliko ambao limekuja kushangaza wengi sana, bibi Rita bana, baada ya yote yaliyokuwa yanaendelea au baada ya bibi Zuchu kumboost na kuzidi kuchachuka, akawa ameji snap, as you know, kina dada wa mjini hawa masuala kujisnap na ku play ngoma ambayo kidogo hey, kihusisha masuala fulani kwamba yeye hataki, yani sio mtu wa kushindana, sio mtu wa midomo midomo, sio mtu wa kuzungumza zungumza, which is ngoma ni teaser ambayo Nandy alikuwa ameiachia kwamba baada ya kufika maybe watu wa kadhaa ambao watakuwa wamesnap kwa ngoma, basi atakuja kuiachia official hiyo ngoma. Lakini kipande tu cha ujumbe ambao unahusianisha na hiyo ngoma ambayo watu wakaja kuconnect kwa nini bibi huyo ajirekodi ndo anatuma dongo au kitu gani. Lakini vivyo hivyo bana, Nandy kama unavyojua yeye ni mfanyabiashara na anazidi kupromo muziki wake, hakusita akachukua hiyo hiyo video ambayo Rita ameonekana akiwa amesnap kwa ngoma yake yenye ujumbe fulani fulani ambao watu wameconnect kwamba ni swala la kutupiana, kuendelea kutupiana madongo na Zuchu, na kujaribu kuiposti katika Instagram yake kama ni kupromo muziki wake, lakini watu wamemnukuu vibaya baada ya yeye kuchukua hatua ya kuchukua video ya binti Rita na kwenda kuiposti katika official account yake yeye Nandy. Licha kwamba muziki ni wa kwake, kwamba anaweza kaonekana kwamba anausupport ngoma yake, lakini watu wamemtafsiri vibaya, pengine yeye anafurahishwa na iko kitu ambacho kinaendelea kati ya binti Rita na Zuchu. Na ukiangalia wasanii ambao wako katika mashindano fulani, kwamba wanaonekana wako okay, wakikutana, wasalimiana, wanazungumza hivi na vile, lakini muziki wao umekuwa ukiwachonganisha sana, au umaarufu wao nchini umekuwa ukiwagombanisha sana. Ilivyo katika level fulani kwamba Zuchu na Nandy, nani ni msanii mkubwa, anaimba vizuri, yuko vizuri kwenye live na vitu vingine kama hivyo. So watu inavyoonekana wamepokea kwa upande wa kwamba bibie Nandy, ile beef ambayo inaendelea hapo sasa hivi likimuhusisha Zuchu pamoja na Rita, basi yeye anaonekana kuli appreciate. That's why ameamua kuonekana kutaka kupita na ule upepo wa bibi Rita ambao yuko nao sasa hivi kwa kutumia ile video ambayo Rita ameipost akiambatanisha na ngoma yenye ujumbe fulani ukimlenga mtu fulani ya bibie Nandy. So ni vitu fulani ambavyo vimezidi kuwa happen huko, watu wamezidi kuruka navyo, lakini kubwa kuliko la leo ni la Mama Dangote kuonekana kutumwa posa na kijana wake huko Burundi kwa binti ambaye hajaonekana. Lakini watu wenye kufekenyua fekenyua na kutaka kujua mambo kiundani zaidi wamepata kujua kwamba mtu ambaye alikuwa anaongelewa hapo au mke ambaye alikuwa anaongelewa hapo, kama vile tamaduni zetu sisi wa Afrika, bibi yako kama wewe ni mtoto wa kiume anaweza akawa ni mkeo, lakini kama una babu kwa wewe binti anaweza akawa mumeo kwa lugha fulani za masuala ya tamaduni kama utani na vitu vingine kama hivyo. So watu wameendelea kuzungumza kwamba inawezekana pengine ni kweli kwamba Diamond naye ameamua abadilishe nchi kwanza, kwa sababu Juma akaamua aende Nigeria, kwa pengine naye ameamua aende Burundi, asicheze mbali ya Afrika, acheze humu Afrika ambako ndo watu ambao wanafanya yeye ale kutokana na kwenda kustream kufuatia muziki yake. That's why ameamua pengine aende atafute binti wa Kirundi huko, mambo yazidi kuwa moto, penzi yao zidi kuwa moto moto. Lakini mambo yanavyoonekana sivyo, ni jambo pia inavyoonekana kwamba yale yanayosema kama Mama Dangote, Esma Khan, Esma Platnumz, design kama mkubali Zuchu anaweza akawa kwa asilimia fulani zake ikawa ni kweli, kwa sababu kwa issue ambayo ilikuwa imeendelea hapo kubwa, Mama Dangote asingeweza kurelate hivi vitu au asingeweza kuposti hivi vitu ambavyo vinahusiana na issue nzima ambayo ilikuwa imetokea hapo ikimlenga mke wake huyo ambayo inasemekana kwamba hajawahi kumkubali tangu mpaka sasa hivi inasemekana. Lakini kulikuwa na posti zinatembea kwamba wanapiga picha wako pamoja, vitu kama hivyo. Unajua masuala ya mitandao, tunaweza kusema watu hawako sawa, hawazungumza, mwisho wa siku wakikaa wanabaki kuwacheka watu ambao mnaendelea kunaniliwa, mwisho wa siku wao wanaingiza followers, wanaingiza pesa na vitu vingine, madili hapa na pale. So we have to be very careful unapoenda kukomenti vitu ambavyo vinaweza vikaja kukuweka matatani. So ni hilo ambalo liko on trending kwa sasa. Nikasema no, mimi kama mdau wa masuala ya habari, jukumu langu ni kufikishia chochote kilichokuwa cha halali, mdau wangu wa Fety Media wherever you are. Ikiwa tu usha subscribe na kutania notification, basi you deserve to get everything for the same time, the same place. Thank you for your time. Tukutane katika next news hapa hapa Fety Media. Mambo ni moto, mambo yanazidi kutarada.